Na leo maombi yenu, maombi ya wapendwa popote pale mlipo mnaponifuatilia katika bara la Ulaya, Makonda amerejea tena. Makonda amepona, Makonda amesimama, Makonda amerudi tena.
Okay.
At least the standard has no, it's not supposed to be a gap, yani isiwe kubwa.
Okay, kwa hiyo
Kama hii hapa, it was much better kama ungetengeneza na folding glass.
Okay.
Ule mlango kwa sababu sikutaka aingie.
Yes.
Yani papa papa. Ukifunga unafunga kioo.
Okay.
Mtu anaona ni kioo.
Sawa.
Lakini ukifungua mtu anaweza akaingia akatoka.
Sawa mheshimiwa, nitafikisha.
Kama hii Kwako itakuwa ni yako peke yako.
Ndio.
Kule mbele kule wao jamaa wameweka mbao ya kwao peke yako. Yaani kama vitu vimetupiwa tupiwa hivi.
Okay, sawa. Kwa sababu we are the same, Tunaziona mheshimiwa.
Mnaziona?
Nitafikisha salamu. Asante.
Yenyewe ndio mtakiwa mje na standard ya kufanya kila.
24. Karibu uweze kuona jinsi ambavyo alivyoingia, lakini pia maagizo yake ya kwanza ambayo ameyatoa mara baada ya kufika hapa mkoani Arusha. Hii
Kaaya ni meneja wa kiwanja cha ndege cha Arusha. Kama ambavyo mmemsikia mheshimiwa, alikuja kikubwa ni kwa ajili ya ukaguzi wa mradi wa jengo la abiria, kwa ajili ya ukaguzi wa mradi wa jengo letu la abiria ambao unaendelea na ambao kwa maana ya ujenzi sasa hivi umefikia zaidi ya 90%. Na kikubwa alichosisitiza mheshimiwa, kwanza tukianzia na kwenye jengo, cha kwanza ametusisitiza kwamba na ameelekeza kwamba tuhakikishe kufikia mwezi Septemba jengo tunalifungua lianze kutumika, kwa sababu kama mnavyoona idadi ya abiria ni kubwa. Tunajua serikali yetu imefanya jitihada kubwa za kutangaza vivutio vyetu vya kitalii na sasa hivi ni high season. Kwa hiyo abiria kule wanakotumia wanabanana sana, kwa sababu jengo la sasa hivi linaweza kuchukua abiria 150 tu, lakini hili jengo letu litachukua abiria zaidi ya 1000 kwa wakati mmoja. Kwa hiyo mheshimiwa amesisitiza.
Sababu kulikuwa hakuna kazi inayofanyika.
Okay. Basi
Tunataka kuona kazi.
waambie mafundi waendelee tu, hawana shida. Waambie wapande juu waendelee na kazi.
Sisi lengo letu ni kuona kazi inafanyika.
Okay. Sawa sawa.
Ali ambia watu wapande juu waendelee na kazi.
Waendelee na kazi.
Waambie watu wapande juu waendelee na kazi.
Kwa hapa napo kutakuwa na viti vya kama restaurant hapa na hapa. Kwa hiyo na maduka ya biashara yako hapo, lakini pia tutatengeneza sehemu kwa ajili ya swala. Kwa ajili ya swala wale tutakuwa kuna hiyo hapo.
Okay. Sema maana yake mnakuwa na vyumba viwili.
Ya, lazima viwepo viwili.
Eh?
Tutawatenganisha wa kike na wa kiume. Lakini ni kwa ajili ya ndugu zetu Waislamu tu. Kwa sababu wao wana special needs.
Wengine
Sisi Wakristo tunasali popote.
ukifanya hivyo unatakiwa kuweka sehemu zote kwamba upande huu ni wa Kristo, upande huu ni wa Waislamu. Kwa sababu asije akatokea mtu mbele ya safari huko, kama mafundisho yetu yakibadilika tukaambiwa mnatakiwa mnasali kila baada ya dakika 10, alafu uone utatengeneza ubaguzi kwamba watu fulani wamepewa nafasi ya kuabudu, watu fulani hawana.
Labda ile zaidi ya kueleza hiyo, kwa taratibu zote duniani wanawatreat Waislamu tu ndio, kwa sababu wao wanahitaji kufanya kutawaza na nini, kwa hiyo wanawawekea
Wale wengine si wanakuwa na chumba. Kuna mtu mwingine hapa anasubiri anasema ngoja nitafute sehemu ya faragha ya ikiwepo na brother, huwa hatufanyi kwa sababu duniani wanafanya, huwa tunafanya kwa sababu tumeliona jambo jema.
ya kusali. Sawa sawa.
Inawezekana duniani wenyewe wanatakiwa kuiga.
Okay. Sawa, tutachukua ushauri.
Mkiwa na space ile ya kwamba na watu fulani, yani kwa mfano kama mnazindua, Mheshimiwa Rais anakuja kusema bwana tumezindua hapa na nini, sehemu za ibada pia zipo. Wakristo na sehemu yao wakitaka kwenda kumwabudu Mungu wao katika faragha, na Waislamu wana sehemu yao kwenda kumwabudu Mungu wao. Unampata heshima.
Sawa sawa.
Lakini akisema hivyo kuna sehemu anasema labda kwa sababu unamtengenezea mitazamo isiyokuwa na.
Kwa hiyo tulisema zile boarding gates za kuondokea abiria watakuwa wanaondoka mlango wa kwanza ule pale, wa pili huu hapa, wa tatu uko pale.
Okay. Ile VIP mliongeza hiyo.
Ya, tuliongeza.
Na hizi ndio mashine hizi.
Hii ndio mashine. Kwa ndani.
Mbona wafungi engineer? Mbona wafungi? Yaani
Hii kuifunga ni siku moja, kwa hiyo tunasubiri kwa sababu haitaki vumbi vumbi, tumalize kazi zote. Ni siku moja tu anafunga na inafanya kazi. Haihitaji.
mimi matarajio yangu ni kuona inafungwa watu wanafanya kazi.
Labda kama anaweza kutueleza. Huyu ni mmoja wapo wa mdau.
Basi hapa nini?
Salama, karibu Tanzanite Experience. Tutakuwa tunauza gemstones. Tuna duka kubwa na museum, Blue Plaza pale Clock Tower. So we are going to open, tutafungua duka hapa, tutakuwa tunauza mawe ya Tanzanite pamoja na jewelries and all accessories. Tanzanite Experience tuna maabara ambayo ina certify kuwa mawe yote ambayo yatauzwa ya Tanzanite kutoka kwenye duka letu Ni halisi na yamepitishwa na gemologist ambao wanathibitisha kwamba haya mawe ni original.
Na mtu akinunua hapa maana yake asumbuliwi.
Hasumbuliwi. Akinunua, mtu yote anayenunua mawe ya Tanzanite kwetu ama hereni ama cheni anapewa certificate kutoka Tanzanite, the Tanzanite Lab ambayo inakuwa ina certify kwamba ili jiwe ni original, karat ngapi, kuna cut, kuna Maabara iko Blue Plaza pale India Street karibia na Clock Tower, ndio tuna headquarters zetu pale.
Wanakuwa wapi?
Pale kuna museum pamoja na maabara.
Akinunua hapa yeye anapataje?
Hapa by the time stock imefika hapa inakuwa tayari imeshakuwa certified. Kwa hiyo mtu anaponunua anapewa certificate yake hapa na anapewa chochote ambacho amekinunua ikiwa na certificate tayari kwa ajili ya safari.
Asante.
Yes, asante sana.
Na huyu ni mwingine?
Ni mimi pia.
Mbona umeweka mavyuma tena?
Hili ni duka lingine. Hapa ni duka la Safari in Style. Tutakuwa tunauza souvenirs, vitu ambavyo vimetengenezwa kwa Kiafrika. Kuanzia, kwa hiyo ili litakuwa linaitwa Safari in Style. Tutakuwa tunauza vitu vimetengenezwa kwa ladha ya Kiafrika, kuanzia nguo, hereni, na sio Tanzania tu, vitu vyote ambavyo vimetengenezwa kutokana na kazi za mikono za watu wa Afrika.
Sasa option uliona ni ya kuweka hii. Kwa hiyo usingetafuta glass, folding glass.
Ni design ambayo tumechagua kwa sasa, lakini hatujamaliza kama unavyoona mheshimiwa. So far bado tunafanya marekebisho, kwa hiyo tunaamini by the 1st of September kila kitu kitakuwa tayari na kita kwenye chuma. Sawa. Ulikuwa ume.
Ardhi kwa ajili ya kufunga taa za approach za kutua ndege, sababu kiwanja chetu kutoka pale mwisho tuna mita 200, lakini tunahitaji mita 500 kutokea pale kwa ajili ya zile taa za approach
Ambayo si inaingia magereza.
ambao tunaingia sehemu ya magereza.
Sio tatizo.
Yeah.
Linakuwa tatizo. Yaani serikali kwa serikali, alafu kulikuwa na tatizo la serikali juu ya serikali.
Tumeshafanya maongezi nao, tuko katika hatua nzuri.
Hilo sio tatizo. Kwani aliyemfuata mwenzake nani?
Sisi ndio tunamfuata.
Sasa inabidi muendelee hivyo hivyo mlivyoingia ndio mpambane navyo. Kwa hao ni watu wa benki hao.
Hao ni watu wa benki.
Na hapa ndio
Hapa afya. Afya. Port Health.
Ah, okay.
Sasa tunategemea kuwe na baadaye tutakideclare kuwa entry and exit kwa zile ndege za charter, sio za shuttle, za charter zile za mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo huduma za uhamiaji zitakuwepo.
Ambao na wenyewe wamesha consider maeneo yao.
Na najua tulikuwa nao hapa, wameshakagua. So wanahitaji ofisi, watakuwepo hapa. Na watu wa custom pia, TRA watakuwepo.
TRA na watu gani wengine hawagepo?
Maliasili,
Watu wa maliasili. Ofisi zao ziko wapi?
maliasili wala ofisi kule wa kuondokea. Kwa hiyo kama abiria anaondoka ana arrive mara nyingi haji na maliasili. Lakini wanakuwepo kwenye ukaguzi. Kwa kama mtu ameingia na ana kitu ambacho hakiruhusiwi, labda ni plant ambayo haturuhusu Tanzania, ataiacha hapo. Watu wetu wa security wataiona, watamuita, watakagua.
Haya, unaelewa? Hiyo haina swali. Au una jambo?
Hapana.
Hmm?
Hapana.
Ila nani huyu anaweka nondo, kuna mbao, huku kuna
Tutairekebisha hiyo mheshimiwa. Rekebisha.
Yaani unaweza kujikuta
Unaweza kachokora.
umetengeneza standard fulani afu ndani kuna, kwa sababu ukienda hivyo mpaka mje malize hapo, kuna mtu atakuja aweke taa nyingine ina mwanga wa disco. Yes, naye amekuja na taa yake, na yeye anaona hii taa inaweza kumsaidia kuvuta wateja. Kwa hiyo inakuwa, sababu concept ya mbao pale ni nzuri, lakini ingekuwa nzuri zaidi kama tungeamua kwa mfano kama hizi nani zote hizi. Mmeamua kuzikladi kwa mbao. Yaani mtu akija hivi haioni kama ni chuma, anaona kama ni mbao.
Mbao.
Sasa hiyo inapendeza pia kama hizi aluminium zinazoshika kioo na zenyewe zinakuwa kwenye muonekano
Kwa mbao.
Lakini pia lazima kwenye jengo letu tungeweka art ya tourism, yani tungeweka vionjo ambavyo vinaweza kuonyesha kwamba unakuja kwenye mji wa kitalii. Sasa inawezekana iza kwenye kuta, inawezekana kwenye entry ile pale, inawezekana vitu ambavyo mtu akiviona hivi anasema kweli hapa ni hii ni airport tofauti, kwa sababu sisi hata uwanja wetu kuongezwa huu ni kwa sababu ya utalii.
Ni kweli.
Na hata huyo mtalii akija, fikiria kwa mazingira tu yalivyo sasa hivi ambayo ni karibia mmefikia asilimia ngapi?
Asilimia 90, 95.
Maana yake asilimia 5 iliyobaki inatakiwa ibebe basi angalau hata huyo mzungu aone shauku ya kupiga picha kwamba niko kwenye airport ya Arusha, yani aone kuna au atasogea pale kwenye nani, kwenye counter.
Kuna mtaalamu tumemweka hizi, kama unaona hizi cladding hapo, tutaweka picha za porini za kuonyesha.
Ndio nini? Wewe pata fursa watu wajue angalau unafanyia kazi media gani? Au utatusimulia baadaye? Jamani, tunawashukuru kwa muda wenu wa asubuhi na tumepata nafasi ya kutembelea uwanja wetu hapa Arusha Kisongo, na lengo kubwa ni kuona maendeleo ya ujenzi na ukamilishaji wa ahadi uliotolewa na serikali ya CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi inaendelea na inatupa faraja, na tuliongea na DG ya kwamba tunataka uwanja huu ufanye kazi usiku na mchana. Shauku ya wananchi wa mkoa wa Arusha, shauku ya wageni wetu wa kada zote wakiwemo watalii ni kuona ya kwamba wanaweza kutoka Zanzibar wakaja moja kwa moja Kisongo Arusha muda wowote, maana yake sio muda wa mchana, sio muda wa usiku. Lakini vile vile kuona kama kuna uwezekano uwanja wetu ukaweza kutumika pia kwa ajili ya wageni wenye private zao jeti kutoka kwenye baadhi ya nchi zingine ambao wanataka kwenda kwenye mbuga zetu na kutembelea mlima wetu Kilimanjaro. Taarifa tulizozipata kutokana na injinia wetu na wasimamizi wa mradi ni kwamba mnamo Septemba 1 jengo letu hili litaanza kufanya kazi, ambalo linatoka kwenye hatua ya kubeba watu 150 kwenye ule uwanja au jengo letu la zamani kwenda kuwabeba watu 1000 kwa wakati mmoja. Maana yake ni mafanikio makubwa na utaweza kuondoa msongamano na usumbufu mkubwa ambao ulikuwa unaendelea kujitokeza kutokana na ongezeko la abiria kwenye uwanja wetu wa Kisongo. Nyinyi mmejionea ndani ya jengo letu sehemu mbalimbali za huduma mbalimbali, na kwa kweli kutoa fursa pia kwa wafanya biashara kuweza kufanya biashara zao katika jengo letu, ikiwemo pamoja na kuuza vitu vinavyotengenezwa na ndugu zetu au mama zetu, kaka zetu katika mkoa wetu wa Arusha, vinavyobeba na kutambulisha asili na ubunifu na utamaduni wa taifa letu, ili wageni wanapoondoka hapa kwetu kwenda kwenye nchi zao, basi waende na zawadi ambazo zitaweza kutambulisha utamaduni wetu na ubunifu wa Tanzania. Lakini la pili ni swala zima la kuweka taa, kwa sababu uwanja ili uweze kufanya kazi masaa 24 unahitaji taa, na taarifa tulizozipata, mkandarasi ameshakwisha kupatikana na mkataba umeshasainiwa. Sasa hivi anamalizia usanifu na mkataba ni wa miezi 12, lakini jana usiku tumeongea na DG tukakubaliana wampushi kadri iwezekanavyo angalau ndani ya miezi 8 au ameshakamilisha kutufungia taa. Tunahitaji taa ili tuweze kukamilisha ndoto ya Watanzania na wananchi wa mkoa wa Arusha, uwanja wao kutumika masaa 24. Bila kuwa na taa, maana yake hatuwezi kutumia uwanja masaa 24. Na kipekee tumshukuru Rais kwa kukubali kutupatia zaidi ya bilioni 7 kuhakikisha kwamba uwanja wetu huu unafungiwa taa za kuongoza ndege na kukamilisha azma na shauku ya wananchi walio wengi. Kwa hiyo ni matumaini yetu ya kwamba kwa kukamilika kwa jengo hili na kukamilisha ufungaji wa taa, tutakuwa tumepiga hatua kubwa itakayotuwezesha kututoa katika mazingira ya kuteseka ya kwamba ikifika saa 11, saa 12 basi uwanja hautumiki tena, na kuwafanya watu wanaotaka kuruka kutoka hapa kwenda mbugani na kwenda maeneo mengine kushindwa kutumia uwanja wao vizuri. Lakini jambo la tatu katika hilo ni swala la kuongeza runway. Hapa tulipo tuna urefu takriban kama kilomita 1.7 au 8, lakini tulikuwa tunahitaji kati ya mita 200 mpaka 500 ili kuweza kuwa na runway kubwa na zile shoulder, zile mabawa yale ya ndege yaweze kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kugeuka na kupaki bila kuwa na shida yoyote ile. Jambo hilo ambalo linahitaji mjadala ambao tumekubaliana kukamilisha haraka iwezekanavyo. Bahati nzuri eneo ambalo tunategemea kulitumia ni eneo la magereza. Magereza ni serikali na waziri wetu Masauni ni muungwana, wala hana shida yoyote ile, na waziri Mbarawa ambaye ni waziri wetu wa uchukuzi wala hakuna tatizo. Kwa hiyo tumekubaliana tufanye kikao cha kwetu cha ndani na mimi nita champion hilo jambo ili kulipeleka kwa viongozi wetu wa wizara na hatimaye tuweze kupata hizo mita zinazotakiwa, at least uwanja wetu uwe na kilomita 2.2 mpaka 0.3. Na bahati nzuri mamlaka ya viwanja vya ndege pesa inazo.
Za kujenga. Kwa hiyo wanasubiri tu hicho kibali, na nafikiri ndani ya mwezi wa 9 tutakimbizana nalo kuweza kukamilisha. Na habari njema ya kwamba ongezeko hilo na kutokana na wizara yetu ya ujenzi, rais wetu ameshatoa fedha ya kujenga barabara kutokea pale roundabout ya Kisongo kwenda mpaka kwenye soko letu pale ambayo itakuwa ni njia 4. Wao watatusaidia kuachia hiyo barabara, kwa sababu kwa design ni kwamba hiyo barabara wataiachia kwa kiasi ili ile eneo liweze kutumika kwa matumizi mazuri zaidi ya upanuzi wa uwanja wetu. Kwa hiyo ni matarajio yangu na matumaini yangu ya kwamba wananchi wa mkoa wa Arusha tutakwenda kuwa na airport kubwa ya kisasa inaweza kubeba facility zote na kufanya kazi masaa 24. Na tukifika kwenye hatua hiyo, tutawaomba sasa kuweka uhamiaji ya kwamba hata mwananchi anataka kutoka Kenya kuja hapa anaweza akaingilia hapa hapa badala ya kwenda kuingilia Kilimanjaro. Tumekubaliana na viongozi wetu wa wizara, wametuhakikishia kwamba uwanja wa Kilimanjaro ni uwanja wa kimataifa, utabaki kufanya kazi za kimataifa kwa zile ndege zote kubwa, yale maboili yote, wala hata hatuna sababu ya kuyalilia yahamie Arusha. Lakini shauku yetu sisi wananchi wa mkoa wa Arusha ni kwamba uwanja wetu uweze kufanya kazi masaa 24, wananchi waweze kusafiri kutokea hapa, connect dot zao, kama ni kwenda Dar, kwenda Mwanza, kwenda Nairobi, kwenda sehemu zingine, basi iwe rahisi, na wale wenye ndege zao binafsi wanaweza kutumia uwanja wetu na hatimaye kuweza kutimiza azma. Na mimi najua ya kwamba mambo haya yote yanafanyika chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan, na lengo lake ni kuhakikisha kwamba tunafungua mji wetu wa Arusha na kuongeza. Nyinyi wenyewe mashahidi ya kwamba tuna watalii wengi wa kutosha, lakini tunapoboresha sisi huduma tunaongeza pia hamasa ya watalii kuendelea kuja kwenye nchi yetu. Nadhani kwa maelezo hayo machache ni washukuru na niombe ya kwamba mamlaka ya viwanja vya ndege kwa yale ambayo yako chini ya mamlaka yenu mkimbizane nayo, na yale ambayo yako chini ya mamlaka za kwetu kama mkoa tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunatimiza azma ya ndoto ya rais wetu na wananchi wa mkoa wa Arusha. Kuna swali?
Wakati ulikuwa unauliza hapo, akazungumza mamlaka ya uwanja huu kuhusiana na information center, na tulisikia vizuri jibu limetokaje, uwanja kuwa na information center kwamba mgeni anaweza akapata taarifa zote ndani.
Ndio. Wamesema watakuwa na mbinu na njia mbalimbali. Moja wapo kuna hizi screen ambazo zitafungwa, inakuwa kama stand alone screen ambayo ndani yake itakuwa inaonyesha na kutoa taarifa mbalimbali zinazohusiana na swala zima la vitu ambavyo vinapatikana ndani ya nchi yetu, lakini pia ni fursa kwa wafanyabiashara kuweza kutangaza biashara zao kupitia hizo screen. Lakini pia tunazo screen zinazotoa taarifa za ratiba za ndege ambazo zenyewe zitakuwepo. Lakini tumekubaliana pia tuongeze vionjo vya airport yetu iweze kuonekana ni airport yenye mji uliobeba mandhari ya kitalii, ili kuweza kuhakikisha kwamba mgeni anapoingia na kutoka ajue kwamba ameingia kwenye airport ambayo kweli ndio, kwa sababu sisi tuseme kwa lugha nyepesi kwamba Arusha ndio hub ya utalii wa Tanzania bara. Kwa hiyo maana yake vionjo vyote vinavyopatikana Tanzania bara kuhusiana na utalii hapa pia ni sehemu nzuri ya kuweza kuvionyesha. Na tuna mpango sasa hivi tunahangaika kutafuta designer. Tunataka hata pale Namanga pale tuweze kuweka tangazo letu moja kubwa kabisa linaloonyesha welcome to the land of Mount Kilimanjaro, ili wale wageni wanapoingia wajue kwamba mlima Kilimanjaro unapatikana. Pamoja kwamba mlima Kilimanjaro uko Kilimanjaro, lakini sisi watu wa Arusha na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro tunafanya hii kazi kwa ushirikiano kuhakikisha kwamba mlima huu usibaki kuwa unagombaniwa na watu ambao hata mlima sio sehemu yao. Kwa pale Namanga bango kubwa na mlima wetu utakuwepo, welcome to Mount Kilimanjaro, ni the land of Mount Kilimanjaro. Lakini the same applies na upande wa Kia pale, wakati tunatua pale International Airport tutaweka bango hilo hilo, welcome to the land of Mount Kilimanjaro, na mlima ukiona unaonekana. Hiyo yote ni kuhakikisha kwamba ezo umekuja kiutalii, umekuja kiubiashara, umekuja kwa namna yoyote ile, utaona ya kwamba kumbe mlima Kilimanjaro unapatikana Tanzania, badala ya kuona huko watu wanaulizwa mlima Kilimanjaro uko wapi, anataja vinchi ambavyo hata havina vichuguu, lakini imetokea tu bahati vimefanikiwa kujitangaza.
Wa namna yoyote ile. Kwa hiyo na kuendelea kutoa taarifa nyingi zaidi. Jambo ambalo zuri nimelipenda pia Arusha, kama unavyofahamu Manyara pia na Tanzania kwa ujumla ni center ya Tanzanite. Tunapopata fursa ya Tanzanite kuuzwa katika uwanja wetu wa ndege, bado pia ni fahari yetu, na ndio maana umeona nimepita pale nikasema jamani, hebu tutengeneze mazingira ambayo mtu akifika kweli aweze kuondoka na picha ile ya Tanzanite. Unajua sisi tunaangalia tu kuuza kile kitu, lakini pia tungetamani hata mtu akiwepo pale atamani kupiga picha, ile picha inaenda kukutangazia biashara yako. Sasa tukiconcentrate tu kwamba angalau umeweka bidhaa, wenzetu wanatengeneza maduka mazuri, lengo la kwamba ukipiga picha pale umeenda kumwambia mtu, mtu akija airport cha kwanza anatafuta ile picha aliyowahi kuifanya nini, kuiona kwenye yale mazingira ambayo alishawahi kwenda kukutana nayo kwenye mitandao. Na sasa hivi mawasiliano yamebadilika, spidi inayokuwa kubwa ya kutangaza na kutumia mitandao yetu hii ya kijamii, basi inaongeza tija kubwa zaidi. Lakini mimi kubwa naweza kusema tu kwamba tunaendelea kusukuma na kuongeza msukumo zaidi jengo hili likamilike, litumike, kwa sababu abiria wanabanana sana sasa hivi pale, na wakati huu wa baridi au wakati wa jua kali na kuna upepo pia unakuja, manake mtu anaona yuko kwenye mazingira ambayo kama vile tumemtelekeza wakati amelipa hela yake. Na kuwemo humu ndani na wafanyabiashara inakuwa ni fursa pia ya mtu kuweza kununua na kuongeza kipato kwa ndugu zetu wanaofanya biashara na serikali hatimaye kupata kodi. Rais ashatoa fedha zote zipo, waziri wetu Mbarawa wa ujenzi ameshaweka mkazo, DG wetu Musa anasimamia, na sisi kama serikali ya mkoa tunataka tuongeze kasi, na tuna kila sababu ya kumshukuru Rais kutupatia bilioni 7. Unajua mtu ukimwambia kufunga taa anaona tu kama ni jambo la taa tu. Lakini taa za kuongozea ndege zina standard zake, na kuna mahala itabidi hata runway wataikata ili kuweza kupitisha baadhi ya miundombinu itakayoweza ku accommodate hayo mazingira mengine yanayotakiwa kuwepo. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema kwamba tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mmeshirikiana na sisi na kutaka hiyo tarehe 1 Septemba basi mwezi wa 9.
Ndio.
Tarehe 1 mwezi wa 9 jengo lianze kazi, na hiyo mkandarasi ahakikishe anafanya kazi chini ya muda wa miezi 12, kwa sababu historia inaonyesha kuna sehemu zingine inaweza kufanya miezi 8. Kwa hiyo akifanya muda mfupi zaidi, na sisi tutafaidika zaidi kuona tunapata matokeo. Na hiyo upande wa runway ni jambo ambalo la makubaliano tu, tuweze kuongeza ili tuweze kufanikiwa. Na barabara itakayokuja kujengwa ya kutoka hapa kwenda kwenye soko letu, soko lako lile kwa sababu hiyo ndio barabara kubwa tunayotegemea kutokea hapo Kisongo roundabout kwenda soko letu la Kilombero ambao ni ya njia 4. Maana yake hiyo pia itaongeza na kubadilisha sura ya mji wetu wa Arusha. Tutabaki na changamoto kale ka kutoka pale sasa soko la Kilombero kwenda roundabout ya Impala. Sababu bahati nzuri kutoka pale kwenda maeneo mengine tayari barabara inazidi kupitika katika mazingira mazuri zaidi. Jamani, nawashukuru sana.
Asante sana.
Mheshimiwa, naomba pakubwa.
Mambo kwamba tuhakikishe kwanza kufikia mwezi Septemba jengo linaanza operation, na sisi tumejipanga na tutatekeleza maagizo ya mheshimiwa kwamba kufikia mwezi Septemba jengo letu liweze kuanza kutumika, kwa sababu kama nilivyosema limeshafikia zaidi ya 90%. Kwa hiyo linaweza likaanza operations kufikia huo mwezi Septemba. Lakini kwa upande mwingine mheshimiwa amesisitiza kuhusu swala la kunakshi ndani liweze kuleta ule uhalisia wa Arusha. Tunajua Arusha ni kitovu cha utalii.
Kwa upande wa Tanzania bara. Kwa hiyo mheshimiwa amesisitiza kwamba kwa sababu watumiaji wengi wa kiwanja chetu ni watalii, sasa inatakiwa akifika airport akutane na ile ladha ya kitalii, kwa maana ile ladha ya Kiafrika na ladha ya vivutio vyetu. Kwa hilo mheshimiwa amesisitiza na sisi tutatekeleza kuhakikisha kwamba kweli mtalii anapofika hapa ama anapokuwa anaondoka anapata ile ladha ya ama nakshi ya utalii ambao ndo wateja wetu wakubwa wanaotumia kiwanja chetu. Lakini cha tatu mheshimiwa alichosisitiza ni kwa upande wa utekelezaji wa mradi wa taa za kuongozea ndege. Kama mlivyosikia kwamba tayari mkandarasi ameshapatikana na ameshaanza kazi za awali za usanifu na mradi ule ni wa miezi tunaita Airport Information Management System, ambao mfumo huu ndio ule unaona kwamba ndege fulani inaondoka saa ngapi, kucheki abiria. Unaweza ukacheki hapa, labda unaenda hata London, ukacheki Arusha ukaenda London, kwingine kote ukapita na boarding pass. Kwa ujumla wake miradi yote hiyo kukamilika itagharimu kama bilioni 8.
Tembelea uwanja wetu hapa Arusha Kisongo, na lengo kubwa ni kuona maendeleo ya ujenzi na ukamilishaji wa ahadi uliotolewa na serikali ya CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi inaendelea na inatupa faraja, na tuliongea na DG ya kwamba tunataka uwanja huu ufanye kazi usiku na mchana. Shauku ya wananchi wa mkoa wa Arusha, shauku ya wageni wetu wa kada zote wakiwemo watalii ni kuona ya kwamba wanaweza kutoka Zanzibar wakaja moja kwa moja Kisongo Arusha muda wowote, maana yake sio muda wa mchana, sio muda wa usiku. Lakini vile vile kuona kama kuna uwezekano uwanja wetu ukaweza kutumika pia kwa ajili ya wageni wenye private zao jeti kutoka kwenye baadhi ya nchi zingine ambao wanataka kwenda kwenye mbuga zetu na kutembelea mlima wetu Kilimanjaro. Taarifa tulizozipata kutokana na injinia wetu na wasimamizi wa mradi ni kwamba mnamo Septemba 1 jengo letu hili litaanza kufanya kazi, ambalo linatoka kwenye hatua ya kubeba watu 150 kwenye ule uwanja au jengo letu la zamani kwenda kuwabeba watu 1000 kwa wakati mmoja. Maana yake ni mafanikio makubwa na utaweza kuondoa msongamano na usumbufu mkubwa ambao ulikuwa unaendelea kujitokeza kutokana na ongezeko la abiria kwenye uwanja wetu wa Kisongo. Nyinyi mmejionea ndani ya jengo letu sehemu mbalimbali za huduma mbalimbali, na kwa kweli kutoa fursa pia kwa wafanyabiashara Kuweza kufanya biashara zao katika jengo letu, ikiwemo pamoja na kuuza vitu vinavyotengenezwa na ndugu zetu au mama zetu, kaka zetu katika mkoa wetu wa Arusha, vinavyobeba na kutambulisha asili na ubunifu na utamaduni wa taifa letu, ili wageni wanapoondoka hapa kwetu kwenda kwenye nchi zao, basi waende na zawadi ambazo zitaweza kutambulisha utamaduni wetu na ubunifu wa Tanzania. Lakini la pili ni swala zima la kuweka taa, kwa sababu uwanja uliweza kufanya kazi masaa 24 unahitaji taa, na taarifa tulizozipata, mkandarasi ameshakwisha kupatikana na mkataba umeshasainiwa. Sasa hivi anamalizia usanifu na mkataba ni wa miezi 12, lakini jana usiku tumeongea na DG tukakubaliana wampushi kadri iwezekanavyo angalau ndani ya miezi 8 au ameshakamilisha kutufungia taa na kuendelea kutoa taarifa nyingi zaidi. Jambo ambalo zuri nimelipenda pia Arusha, kama unavyofahamu Manyara pia na Tanzania kwa ujumla ni senta ya Tanzanite. Tunapopata fursa ya Tanzanite kuuzwa katika uwanja wetu wa ndege, bado pia ni fahari yetu, na ndio maana umeona nimepita pale nikasema jamani, hebu tutengeneze mazingira ambayo mtu akifika kweli aweze kuondoka na picha ile ya Tanzanite. Unajua sisi tunaangalia tu kuuza kile kitu, lakini pia tungetamani hata mtu akiwepo pale atamani kupiga picha, ile picha inaenda kukutangazia biashara yako. Sasa tukiconcentrate tu kwamba angalau umeweka bidhaa, wenzetu wanatengeneza maduka mazuri, lengo la kwamba ukipiga picha pale umeenda kumwambia mtu, mtu akija airport cha kwanza anatafuta ile picha aliyowahi kufanya nini, kuiona kwenye yale mazingira ambayo alishawahi kwenda kukutana nayo kwenye mitandao. Na sasa hivi mawasiliano yamebadilika, spidi inayokuwa kubwa ya kutangaza na kutumia mitandao yetu hii ya kijamii, basi inaongeza tija kubwa zaidi. Lakini mimi kubwa naweza kusema tu kwamba tunaendelea kusukuma na kuongeza msukumo zaidi jengo hili likamilike, litumike, kwa sababu abiria wanabanana sana sasa hivi pale, na wakati huu wa baridi au wakati wa jua kali na kuna upepo pia unakuja, manake mtu anaona yuko kwenye mazingira ambayo kama vile tumemtelekeza wakati amelipa hela yake. Na kuwemo humu ndani na wafanyabiashara inakuwa ni fursa pia mtu kuweza kununua na kuongeza kipato kwa ndugu zetu wanaofanya biashara na serikali hatimaye kupata kodi. Rais ashatoa fedha zote zipo, waziri wetu Mbarawa wa ujenzi ameshaweka mkazo, DG wetu Musa anasimamia, na sisi kama serikali ya mkoa tunataka tuongeze kasi, na tuna kila sababu ya kumshukuru Rais kutupatia bilioni 7. Unajua mtu ukimwambia kufunga taa anaona tu kama ni jambo la taa tu. Lakini taa za kuongozea ndege zina standard zake, na kuna mahala itabidi hata runway wataikata ili kuweza kupitisha baadhi ya miundombinu itakayoweza ku accommodate hayo mazingira mengine yanayotakiwa kuwepo. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema kwamba tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mmeshirikiana na sisi na kutaka hiyo tarehe 1 Septemba basi mwezi wa 9. Tarehe 1 mwezi wa 9 jengo lianze kazi, na hiyo mkandarasi ahakikishe anafanya kazi chini ya muda wa miezi 12, kwa sababu historia inaonyesha kuna sehemu zingine inaweza kufanya miezi 8. Kwa hiyo akifanya muda mfupi zaidi, na sisi tutafaidika zaidi kuona tunapata matokeo. Na hiyo upande wa runway ni jambo ambalo la makubaliano tu, tuweze kuongeza ili tuweze kufanikiwa. Na barabara itakayokuja kujengwa ya kutoka hapa kwenda kwenye soko letu, soko lako lile kwa sababu hiyo ndio barabara kubwa tunayotegemea kutokea hapo Kisongo roundabout kwenda soko letu la Kilombero ambayo ni ya njia 4. Maana yake hiyo pia itaongeza na kubadilisha sura ya mji wetu wa Arusha. Tutabaki na changamoto kale ka kutoka pale sasa soko la Kilombero kwenda roundabout ya Impala.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.
Na amenyanyuka na yuko anafanya kazi zake. Mungu ambariki sana. Mungu aendelee kutukuzwa. Mungu aendelee kuhimidiwa. Kama vile ambavyo Mungu alimtumia Makonda wakati nilipokuwa mahututi, wakati ambapo nilikuwa sijiwezi, manabii wakasema hataweza kupona, wewe wakasema mwacheni afe, huyu ni mpinga Kristo. Lakini Mungu alimtumia Makonda na serikali kiujumla na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mungu aliwasimamisha na nikasimama, na leo nimesimama. Sasa huyu kiongozi ambaye aliyetumiwa na Mungu kunisaidia, Mungu ameruhusu jaribu la sumu ambayo maadui walizani ya kwamba wanaweza kumuua, lakini imeshindikana. Na mimi hivyo hivyo nimefurahi Mungu alivyoniinua.
Mateso ya mwenye haki, lakini Bwana huponya. Ikiwa wewe ni mwenye haki, Bwana atakuponya. Unajua nini? Unapopita katika shida, wewe kaa katika haki. Unapopita kwenye jaribu, muombe Mungu, usitoke kwenye haki ya Mungu. Ukiwa katika haki ya Mungu, Bwana atakupigania. Haina haja ya kuongea sana, haina haja ya kushughulika sana. Sumu imemshindwa Makonda, sumu imemshinda Makonda, imemshindwa kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu imekaa ndani ya sumu, sumu imemezwa na nguvu ya Yesu Kristo. Sumu ya Makonda imeshindwa, imeshindwa kumwondoa Makonda. Na wale waliotenda jambo hili, najua atathibitisha Makonda, najua ataongea, hawezi kunyamaza, ataongea. Lakini kama ni sumu, imeshindwa kwa jina la Yesu, imeshindwa. Na sumu hiyo waliokulisha maadui zako watashindwa kama ilivyoshindwa kwa Makonda. Sumu waliomlisha Makonda, na kama kuna sumu wamekulisha wewe, na kama kuna sumu wamekulisha watoto wako, kuna sumu imelishwa mahala popote, ndugu zako, wazazi wako, haitawezekana. Kama ilishindikana kwangu, kama vita ilikuja kwenye ndege, kama vita ikapanda tukaja mpaka tukaenda kwenye ndege kule, ikawa vita, lengo wanataka wanitungulie kule kule, waniue kabla sijafika India. Ndivyo hivyo hivyo Bwana atakupigania ikiwa ni mwenye haki. Mashimo watachimba, watadumbukia wao wenyewe, kwa jina la Yesu Kristo na mkono wa Yesu Kristo. Mungu wetu anaishi, hajawahi kulala, hasinzii. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana hufanya nini? Huponya nayo. Bwana amemponya Makonda. Mungu awabariki sana watu wote mlioko huko mabara ya Ulaya ambao mmeendelea kumwombea mama yangu. Mungu awabariki sana. Mmeendelea kuombea kaka zangu, mmeendelea kuombea wazazi, watu mbalimbali. Mungu awabariki sana. Mmeendelea kuombea familia zangu. Mungu awabariki sana. Ninawatakia neema. Mungu azidi kuwainua na kuwatia nguvu. Mkono wa Bwana ukazidi kuwakumbuka. Mkono wa Bwana ukazidi kuwabariki. Furahieni na wanaolia, furahini na wanaofurahi. Hapa ndipo mmefanya jambo la kimungu la kipekee. Sasa nimeona nguvu aliyokuja nayo Makonda ni ya kipekee, na utukufu aliyoingia nao tena Makonda ni wa kipekee. Kuna utukufu umeongezeka, kuna revo ya kiroho imeongezeka, kuna revo ya ngazi imeongezeka. Hebu angalia hekima hizi ndio ujifunze kwamba katika Makonda, ndani ya Makonda kuna hekima. Amekuja na utendaji wa kazi. Angalia tu namna alivyo. Ukitazama mtu wa Mungu anaonekana, mtu ambaye yuko kwenye sekta ambayo Mungu amempa anaonekana. Mimi nakwambia, na huyu mtu atakuja kuwa mtu mkubwa sana akiendelea kumtegemea Mungu. Tunamuombea, maana ni kiongozi. Nimezungumza kwa nchi ya Tanzania, ni kiongozi, ni hazina iliyobaki kwenye nchi ya Tanzania na hata kwenye mataifa mengine yaliyopo, kwa sababu kiongozi huyu anasaidia watu wengine ambao hata wako nje ya serikali ya Tanzania. Unajua, mimi nimekaa na Makonda, naelewa vitu vingi. Kwa hiyo ndo maana simpigi promo wala nini, kwa sababu siji kwamba amenisaidia. Hamna. Mtu wa Mungu anajulikana kwa watu wa Mungu. Wewe mtu ambaye unadhani mimi nashabikia siasa, siongelee siasa, nazungumza watu wa Mungu wanaosimama katika haki. Makonda anasimama katika haki. Iangalie hii hekima ambayo amekuwa nayo. Angalia sasa haya mambo yameanza yani amekuja tu na utukufu huu. Tazama mwenyewe uweze kuelewa. Ukiongozwa na Roho kama mimi ninavyoongozwa, utaona kwamba kuna utukufu umeongezeka wa kipekee. Na Bwana ndivyo ataenda kupandisha utukufu kwako, heshima itapanda juu kwa maadui zako. Maadui wa Makonda sasa hivi wanafyata mkia, wanalia, wanajiuliza itakuja kutokea nini? Lakini Bwana atawanyosha kama jinsi ambavyo tulivyoomba Mungu awashughulikie. Mungu akubariki. Tazama hii hekima ambayo alionayo Makonda. Tazama.
Kutaka hiyo tarehe 1 Septemba basi mwezi wa 9. Ndio. Tarehe 1 mwezi wa 9 jengo lianze kazi, na hiyo mkandarasi ahakikishe anafanya kazi chini ya muda wa miezi 12 kwa sababu
Ni siku zaidi ya 30 zimepita tangu kutokuonekana kwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, ambaye kwa mara ya mwisho alionekana Julai 14, 2024 kwenye mashindano ya pikipiki na kumkabidhi mshindi wa kwanza kiasi cha fedha shilingi milioni 10 za Kitanzania. Baada ya hapo hakuwahi kuonekana tena, na ambapo ilizua taharuki kwenye mitandao ya kijamii, huku wengine wakiwa wanadai kwamba amepewa sumu na yupo nchini Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu. Leo hii ni Agasti 16, 2024, na kwa mara ya kwanza Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa wa Arusha amewasili hapa katika uwanja wa ndege wa Arusha, Arusha Airport, na kupokelewa na viongozi mbalimbali, na kazi yake ya kwanza ambayo ameanza kuifanya ni kufanya ukaguzi wa kutembelea.
Kucheki abiria, unaweza ukacheki hapa labda unaenda hata London, ukacheki Arusha ukaenda London, kwingine kote ukapita na boarding pass. Kwa ujumla wake miradi yote hiyo kukamilika itagharimu kama bilioni 8.
Tembelea uwanja wetu hapa Arusha Kisongo, na lengo kubwa ni kuona maendeleo ya ujenzi na ukamilishaji wa ahadi uliotolewa na serikali ya CCM chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi inaendelea na inatupa faraja, na tuliongea na DG ya kwamba tunataka uwanja huu ufanye kazi usiku na mchana. Shauku ya wananchi wa mkoa wa Arusha, shauku ya wageni wetu wa kada zote wakiwemo watalii ni kuona ya kwamba wanaweza kutoka Zanzibar wakaja moja kwa moja Kisongo Arusha muda wowote, maana yake sio muda wa mchana, sio muda wa usiku. Lakini vile vile kuona kama kuna uwezekano uwanja wetu ukaweza kutumika pia kwa ajili ya wageni wenye private zao jeti kutoka kwenye baadhi ya nchi zingine ambao wanataka kwenda kwenye mbuga zetu na kutembelea mlima wetu Kilimanjaro. Taarifa tulizozipata kutokana na injinia wetu na wasimamizi wa mradi ni kwamba mnamo Septemba 1 jengo letu hili litaanza kufanya kazi, ambalo linatoka kwenye hatua ya kubeba watu 150 kwenye ule uwanja au jengo letu la zamani kwenda kuwabeba watu 1000 kwa wakati mmoja. Maana yake ni mafanikio makubwa na utaweza kuondoa msongamano na usumbufu mkubwa ambao ulikuwa unaendelea kujitokeza kutokana na ongezeko la abiria kwenye uwanja wetu wa Kisongo. Nyinyi mmejionea ndani ya jengo letu sehemu mbalimbali za huduma mbalimbali, na kwa kweli kutoa fursa pia kwa wafanyabiashara kuweza kufanya biashara zao katika jengo letu, ikiwemo pamoja na kuuza vitu vinavyotengenezwa na ndugu zetu au mama zetu, kaka zetu katika mkoa wetu wa Arusha, vinavyobeba na kutambulisha asili na ubunifu na utamaduni wa taifa letu, ili wageni wanapoondoka hapa kwetu kwenda kwenye nchi zao, basi waende na zawadi ambazo zitaweza kutambulisha utamaduni wetu na ubunifu wa Tanzania. Lakini la pili ni swala zima la kuweka taa, kwa sababu uwanja uliweza kufanya kazi masaa 24 unahitaji taa, na taarifa tulizozipata, mkandarasi ameshakwisha kupatikana na mkataba umeshasainiwa. Sasa hivi anamalizia usanifu na mkataba ni wa miezi 12, lakini jana usiku tumeongea na DG tukakubaliana wampushi kadri iwezekanavyo angalau ndani ya miezi 8 au ameshakamilisha kutufungia taa na kuendelea kutoa taarifa nyingi zaidi. Jambo ambalo zuri nimelipenda pia Arusha, kama unavyofahamu Manyara pia na Tanzania kwa ujumla ni senta ya Tanzanite. Tunapopata fursa ya Tanzanite kuuzwa katika uwanja wetu wa ndege bado pia ni fahari yetu, na ndio maana umeona nimepita pale nikasema jamani, hebu tutengeneze mazingira ambayo mtu akifika kweli aweze kuondoka na picha ile ya Tanzanite. Unajua sisi tunaangalia tu kuuza kile kitu, lakini pia tungetamani hata mtu akiwepo pale atamani kupiga picha, ile picha inaenda kukutangazia biashara yako. Sasa tukiconcentrate tu kwamba angalau umeweka bidhaa, wenzetu wanatengeneza maduka mazuri, lengo la kwamba ukipiga picha pale umeenda kumwambia mtu, mtu akija airport cha kwanza anatafuta ile picha aliyowahi kufanya nini, kuiona kwenye yale mazingira ambayo alishawahi kwenda kukutana nayo kwenye mitandao. Na sasa hivi mawasiliano yamebadilika, spidi inayokuwa kubwa ya kutangaza na kutumia mitandao yetu hii ya kijamii basi inaongeza tija kubwa zaidi. Lakini mimi kubwa naweza kusema tu kwamba tunaendelea kusukuma na kuongeza msukumo zaidi jengo hili likamilike, litumike, kwa sababu abiria wanabanana sana sasa hivi pale, na wakati huu wa baridi au wakati wa jua kali na kuna upepo pia unakuja, manake mtu anaona yuko kwenye mazingira ambayo kama vile tumemtelekeza wakati amelipa hela yake. Na kuwemo humu ndani na wafanyabiashara inakuwa ni fursa pia ya mtu kuweza kununua na kuongeza kipato kwa ndugu zetu wanaofanya biashara na serikali hatimaye kupata kodi. Rais ashatoa fedha zote zipo, waziri wetu Mbarawa wa ujenzi ameshaweka mkazo, DG wetu Musa anasimamia, na sisi kama serikali ya mkoa tunataka tuongeze kasi, na tuna kila sababu ya kumshukuru Rais kutupatia bilioni 7. Unajua mtu ukimwambia kufunga taa anaona tu kama ni jambo la taa tu. Lakini taa za kuongozea ndege zina standard zake, na kuna mahala itabidi hata runway wataikata Ili kuweza kupitisha baadhi ya miundombinu itakayoweza ku accommodate hayo mazingira mengine yanayotakiwa kuwepo. Kwa hiyo nimalizie tu kwa kusema kwamba tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mmeshirikiana na sisi na kutaka hiyo tarehe 1 Septemba basi nani mwezi wa 9.
Ndio.
Tarehe 1 mwezi wa 9 jengo lianze kazi, na hiyo mkandarasi ahakikishe anafanya kazi chini ya muda wa miezi 12, kwa sababu historia inaonyesha kuna sehemu zingine inaweza kufanya miezi 8. Kwa hiyo akifanya muda mfupi zaidi, na sisi tutafaidika zaidi kuona tunapata matokeo. Na hiyo upande wa runway ni jambo ambalo la makubaliano tu, tuweze kuongeza ili tuweze kufanikiwa. Na barabara itakayokuja kujengwa ya kutoka hapa kwenda kwenye soko letu, soko lako lile, kwa sababu hiyo ndio barabara kubwa tunayotegemea kutokea hapo Kisongo roundabout kwenda soko letu la Kilombero ambayo ni ya njia 4. Maana yake hiyo pia itaongeza na kubadilisha sura ya mji wetu wa Arusha. Tutabaki na kachangamoto kale ka kutoka pale sasa soko la Kilombero kwenda roundabout ya Impala.